Katika kanisa la ABC Ngomeni, eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, mtumishi wa Mungu Reverend Canon Chengo aliongoza washiriki wa kanisa hili pamoja na wageni waalikwa katika ibada ya Jumapili na baadaye matozo ya harambee ya kujenga kanisa hili. Reverend Canon Chengo akichukua fursa hii kuhimiza Wakristo kujitolea kutumikia kazi ya Mungu kama vile mtumishi wa Mungu Nehemia katika Biblia alivyojitolea kufanya kazi ya Mungu. Canon Chengo alitoa wito kwa Wakristo kujenga uhusiano mwema na Mungu ili wapate baraka zake.
Sisi kama kanisa itabidi tujitume. Wewe kama Mkristo, engage yourself in God's work like Nehemiah. Tunapaswa kujituma kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Canon Chengo alitoa wito kwa Wakristo kujenga uhusiano mwema na Mungu ili wapate baraka zake.
Let us restore and rebuild our relationship with three people or four. Ili kazi ya Mungu uifanye kwa upendo, kwa furaha na kwa siri, ni lazima ujenge ushirikiano na Mungu. Wale wana ushirikiano mwema na Mungu wamehifadhiwa mahali pa kufurahia milele na milele na milele. How can you create your relationship with God? Jambo la kwanza, unajitambua wewe ni mwenye dhambi.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Mutituni Joanna Munyao na alihudhuria ibada hii alimpongeza Rais William Ruto kwa hatua aliyochukua kuvunja kamati la mawaziri, huku akimuhimiza kuwachagua mawaziri watendakazi wala sio waliofisadi.
Ningependa kusifu Gen Z kwa sababu sauti yao ilisikika na waliweza kuhakikisha ya kwamba serikali imewasikiza na kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto akaweza hata kuvunja baraza la mawaziri. Ni vizuri sasa hata kama ataunda baraza lingine ahakikishe wale ambao na anajua watu wake vizuri na Wanakenya wanawajua, wale ambao ni wachapakazi na ambao wanaweza kufanya kazi, labda angeweza kuwapea nafasi waendelee na kuhudumia wananchi. Wale ambao ni wazembe na wangeweza kufanya kazi, labda wengine ni corrupt, hao awaondoe.
Hata hivyo, mwakilishi wadi huyu akitoa wito kwa vijana Gen Z kutoharibu mali ya wengine wanapoendelea na maandamano yao.
Ningeomba wakati watu wanafanya maandamano, wanajaribu kufanya maandamano ya amani kama vile tulishuhudia, wengine wanavunja maduka, wengine wanapora mali ya Wakenya wenzao. Si vizuri kwa sababu tuliweza kuona companies zenye waliweza kuingia ama biashara ambazo waliweza kuingia, wengi wao wale ambao wameajiriwa, tuseme kwa supermarkets na kwingine, wengi wao ni wanarika ndio wameajiriwa na
Isaac Musyoka, Undugu TV.